Well, kupitia katika ukurasa wa kwake mtu mzima Zuchu wa Instagram ameandika maneno haya kwa uchungu kabisa. Tunafahamu amekuwa watu wakimtukana, wengine wakisema kwamba ana date naye and all that. Maneno ya kashfa amekuwa ni mengi sana baada ya mtu mzima Zuchu kuanza kusemekana kwamba ana date na mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa kuna huyu mshikaji ambaye unamuona hapo sasa hivi kwenye screen yako. Huyu mtu anaitwa Ostazi Juma na Musoma. Back in the days, tetesi zilikuwa zinasema kwamba alikuwa ni moja kati ya manager ambaye alikuwa na manage wasanii, na alikuwa kwa kipindi hicho back in the days alikuwa ni mtu fulani hivi mkubwa kabisa katika industry ambaye alikuwa anahitaji kupewa heshima yake. Sasa aliingia Instagram, mtu huyu Ostazi Juma na Musoma na kuanza kuongea maneno haya ambaye ni ya kashfa na udhalilishaji kuhusiana na umbo la kwake Zuchu pamoja na la mama yake. Umeona bana, kusema kwamba as ulivyomsikia hapo kwamba umbo la mama yake ni mnene, so Zuchu ikishafika stage akija kizaa na atakuwa na umbo kama la mama yake, atakuwa huku nyuma kapigwa pasi and all that. So mambo yamekuwa ni mengi, maneno yamekuwa ni mengi. Sasa Zuchu kwa hili ameamua ku take a responsibility na mpaka kwenda TCRA of course na kuzungumza naye kuhusiana na hili swala. Alipost katika ukurasa wake wa Instagram hiyo video. Baada ya kuposti akaandika, sijawahi kutafuta heshima kwa mwanadamu, sipotezi muda na si hulka yangu, lakini nadhani kuna muda inabidi ufundishe watu namna ya kujiheshimu. Mimi ni binti mwenye ndugu, marafiki, familia inayonizunguka, lakini pengine pia ni kioo cha watu kadhaa. Halikadhalika mama yangu mzazi legendary nguli aliyeipa tasnia hii heshima, kashiriki kampeni toka za enzi za Mwalimu Nyerere mpaka rais wetu wa sasa mpendwa mama yetu Samia. Hajawahi kumdhihaki mtu, si mgomvi, najua wazi kuwa ufahamu wake haumumjui kabisa huyu baba. Nadhani imefika wakati sasa tuwe na akiba ya maneno. Huu umaarufu wa kutafuta bila vipaji, matokeo yake huwa si chanya. Nipo kwenye mazungumzo na taasisi zinazohusika na haki za wanawake, bado natafuta mwongozo sahihi. Kama mpo naombeni mnishike. Mimi si mkamilifu kweli, lakini kuongea maumbile yangu na ya mzazi wangu na kutudhalilisha kwa lengo la kujipatia faida kwenye mitandao sidhani kama ni sahihi. Akawa amewatag TCRA akasema, naomba mwongozo, nimeongea na management yangu tayari tunashughulikia hili kisheria. Sijapenda, sijafurahishwa na dhihaka zake za makusudi kama hizi. Baba uliyetengeneza maudhui haya, ujumbe wangu wazi ukufikie, nasema asante na tukutane kwenye mikono ya haki. Umeona bana, so ndo kitu ambacho mtu mzima Zuchu amekiandika. As you can see, ameandika kwa uchungu, unajua it's coming, it sounds different pale mtu ambapo anapokuwa na kuhatak, lakini sio attacking ya kwako personally, lakini pia anamhataki mzazi wako. Kwa hiyo inakuwa hii ni next level, umeona bana. Lakini kuna baadhi ya watu walikuja waka comment kuonyesha kwamba Zuchu yupo right na inabidi hili swala alifuatilie, umeona bana, kwa sababu matusi yamekuwa ni mengi. Sasa hivi ukitaka kutrend katika mitandao ya kijamii, most especially kule Instagram, unamtukana msanii fulani maarufu, unatengeneza kiakaunti chako cha mieyusho cha hapa na pale, imradi upate kutrend. So Zuchu kwake yeye ili ameona I don't have to take it simple, umeona bana, hii lazima nifikishe katika mikono ya sheria. Lakini kuna mtu mzima kama Rosa on the Re alikuja akacomment pia akasema, this is very wrong, besides being extra hateful and misogynistic, mtu una disrespect vipi mama wa mtu? It is disappointing how far people will go for likes you out. Chukua hatua huyu Zuchu. You are beautiful and your mom is a queen, period. Umeona, ndo kitu ambacho mtu mzima Rosaria alikuja akacomment katika ukurasa wa Zuchu. So imeonekana kwamba hii imefika mbali na wasanii wengi wamemsupport kuhusiana na hili swala. Of course si mara ya kwanza dhihaka kama hizi kutokea. Zilishai kutokea pia kwa mtu mzima Wema Sepetu alikuja pia mwaka huu kama sikosei, mwanzoni alikuja pia naye akamshtaki Risote katika mitandao ya kijamii kuhusiana na dhihaka kama hizi. Tuambie hapo chini kwenye comments unahisi ni kwa nini kwamba Watanzania tunachukulia mitandao ya kijamii very simple na kutaka kutrend kwa kumtukana mtu fulani au kumshushia hadhi yake. Of course mimi naitwa Zakwisha Dela Cruz, tafurahi nikiona comment yako hapo chini. For more information and updates au kutembelea katika page zetu za mitandao ya kijamii na kusubscribe na kulike katika YouTube channel yetu.
Zuchu ni mwanamuziki mzuri, Zuchu ni mwanamuziki ana sauti nzuri, Zuchu amemrithi mama yake kuimba. Hivyo Zuchu amemrithi mama yake kila kitu. Zuchu amemrithi mama yake sauti na uimbaji na mwili. Hivyo tutegemee baadaye Zuchu atakuwa kama mama yake kwa mwili, hadi maziwa atakuwa kama mama yake. Kwa hiyo Dynamo, kama umempenda huyu mtoto, mpende kweli kweli, usimharibie future yake, sio baadaye akawa kama mama yake akanenepa. Make mashallah, Zuchu amejaliwa sauti, lakini huko hakujaliwa. Kwa atakaponenepa akawa kama mama yake, vuta picha atakuwaje? Huko atakuwa ni pasi, mwili ndio hivyo, maziwa. Kwa hiyo vumilia na uzuri wake, mpende Zuchu.